Ateba yani kwangu is not the best choice kwa Simba. To be honest, yani Ateba hawezi kucheza timu yenye malengo makubwa. Yani striker akiwa mzuri hivi, si ametoka MC Alger yule. Sasa MC Alger yenyewe hali waliokuwa nao kumwacha striker mzuri. Yaani kuna mambo unatakiwa mtu uangalie tu kwenye uhalisia tu. MC Alger hii ambayo tumeiona amecheza na Yanga mechi moja, amecheza timu Mazembe mechi mbili, amecheza na Al Hilal mechi mbili. Attacking yao namna ilivyo ni wakumwacha striker mzuri. Yaani wao wenyewe wajitafuta, sio tu kwenye hii mashindano ya kimataifa, hata kwenye ligi yao. Nataka kuzungumza hapa last week. Kwenye ligi wamecheza mechi 14, wamefunga magoli 12, wamefunga magoli 10. Mwa mechi 12 magoli 10, wamefunga magoli 7. Sasa timu ambayo inacheza haina hata assurance ya kupata goli moja kwenye kila mchezo ni ya kuachana na striker hiyo. Tena striker ambaye wewe akija kwako ndo anakuwa tegemezi. Kuna moments, yani kuna namna kama timu zetu pia zinatakiwa zipige hatua zifike kule zilipo. Niliwahi kuzungumza siku, it says uende ukacompete na hizo giant club kwa Afrika kwenye kununua wachezaji au uingie ndani ndani huko ndichi utafute talent, yani ni wewe ndio uzitoe sasa hizo talent. Kwa mfano Kaizer Chiefs wana striker anaitwa Mafweng. Ana miaka 20 yule bwana mdogo. Yule dogo ana ubonda kweli yani. Lakini Kaizer Chiefs hawakumnunua useme wamemtoa huko sana, wao wameingia chimbo, wametafuta mchezaji. Wamekuja naye tayari Mafweng ana almost goli nne sikosei kama kwenye Champions League. Kwa sababu
Amelelewa na Mamelodi.
Last match ambayo yeye amecheza ambazo Kaizer Chiefs ameshinda goli tatu, amefunga mabao mawili. Umeona? Kwa angalia aina ya wachezaji wa kaliba hiyo, maana ukishindwa kucompete na klabu kubwa, ingia chimbo, enda katafuta pia talent, rather than wewe unanunua au mabaki ambao wao ndo wanakuachia. Haitakuwa na faida kwetu kama kweli timu zetu zinataka ubingwa au wanataka kufika hatua za juu kwenye mashindano makubwa, alafu wewe unaanza kutumia mabaki ya hizo klabu ambazo wao wamekupa. Angalia ule msimu ambao Al Ahly alifunga mabao 2-0 kwa finali na Wydad, si ndio? Msimu uliofuata Ahly akanunua beki kitasa wa Wydad akamleta kwake. Umeona? Na sometimes it's not necessary kwamba labda yeye anamnunua eti ndo ataenda kumtumia sana, hapana. Unaweza usipate sana hiyo namba, lakini anajua kwa sababu wewe ndio threat kwake, anaona namba ya kudistract mapema. Umeona? Kwa hiyo mimi yani mimi sitaki kudanganya bwana. Ateba mimi kwangu it's not the perfect choice, it's not yani sio striker ambaye unamtegemea timu inataka matokeo ndio unamtegemea yeye. Ukiwa tu na striker ambaye kwenye nafasi tano anakufungia moja bado yani hauna striker. Si kama kina Jackson tu hao. Kwa sababu kuna siku hizo hautapata hata nafasi mbili, hautazipata hizo nafasi.
Kitu ambacho anaongea Raymond ni kitu ambacho ni sahihi. Hata pia Fadlu ukimsikiza pia ni kitu ambacho pia anakiaddress. Moja kati ya maeneo ambayo Simba alikuwa afanyie maboresho ni pamoja na sehemu ya ushambuliaji. La sivyo kumtegemea mtu ambaye hana assurance, yani tukisema labda mechi ijayo Ateba atafunga, tuna uhakika. Lakini kuna mshambuliaji yani ukiwa naye tu kwenye unajua kabisa huyu lazima muda wote atafunga.
Atafunga, eh.
Lakini sasa kwa Ateba, kwa nani Mukwala sijui.